Wengine walishughulikia kuhusu umuhimu wa maji. Umuhimu wa maji. Kwanza, maji ni uhai. Na hapo ukieleza kuwa maji ni uhai, unasema kuwa huwezi kuishi bila maji, kwa sababu unahitaji maji katika shughuli zote za mwili kama vile kudhibiti joto la mwili, kusafisha mwili. Kwa hivyo kwanza maji ni uhai, huwezi kuishi bila maji. Pili, nimesema hapo ni uhai kwa sababu huwezi ukaishi bila maji, na nikasema kuwa unatumia katika shughuli zote za nini, za mwili. Si mwilini unatumia kupunguza joto mwilini, pia inakuwa kama kirubutisho. Pili, maji hutumiwa katika usafi na afya. Usafi, maji kwa usafi na afya. Ukisahau afya sema tu usafi. Kwa hivyo tunatumia maji katika kusafisha mwili, nyumba, mavazi na mazingira. Ndio maana pale tukaweka afya tukasema kuwa ukikosa maji, kukosekana kwa maji kunasababisha nini? Kuenea kwa magonjwa. Ndio ile afya, magonjwa kama vile kipindupindu na kuhara, si kuhara kuendesha. Tatu, maji kwa kilimo. Kilimo muhimu mwingine ni inatumika katika kilimo. Kwa hivyo unamwagilia mimea ndio tusije tukawa na uhaba wa chakula, tuweze kuwa na chakula. Nne, maji hutumiwa kwa ufungaji. Ufungaji. Na hapa tunafunga wanyama kama vile ng'ombe vizuri, samaki, mbuzi, kuku. Hao wote wanahitaji nini? Kunywa maji, si ndio? Wanahitaji kunywa maji, na pia ukinadhifisha sehemu ile ambayo wanaishi unatumia maji. Pia ndio ujue katika ufungaji, iwapo tumemchinja ng'ombe, lazima tutumie maji kunadhifisha ile nini? Nyama. Na pia maji, ili ng'ombe akinywa maji alete nini? Maziwa, si ndio? Tano, kuna maji kwa viwanda, viwandani. Kwa hivyo maji kwenye viwanda, hapa viwanda tuna ni kule unaita kampuni, inatumika katika kusafisha vifaa huko, kupoza mitambo. Kuna mitambo ambayo inapata joto sana, si unapoza kama vile gari, si unaona wakati mwingine inachemka, unaweka maji kupoza ile mitambo. Na pia wakati mwingine kupeleka mitambo, si ni kupeleka ile mitambo unaitwa uzindikaji, yaani kule kupeleka ile mitambo. Pia maji, umuhimu mwingine ni chanzo cha nishati. Chanzo cha nishati ni kuzalisha umeme. Ukisahau sema kuzalisha umeme. Inatumiwa katika mabwawa kuzalisha nguvu za umeme. Maji pia hutumiwa katika utalii na mazingira. Utalii na mazingira. Tunaona pale watalii wanavutiwa sana na bahari. Si unaona bahari? Bahari ya Hindi, maziwa, wakiangalia baadhi ya mito. Pia watalii wanakuja kuangalia makazi ya viumbe wa majini. Wanakwenda kule sehemu ya maji, wanaweza kuangalia. Kwa hivyo utalii unaleta fedha za nchi. Nane, maji hutumiwa katika mapishi na unywaji. Mapishi, kupika. Mapishi na unywaji. Lazima upike chakula. Baada ya kupika chakula lazima uoshe nini? Vyombo. Lazima uoshe vyombo. Kuna si vyakula vyote vinawekwa maji, si ndio? Lakini lazima baada ya kupika chakula uoshe vyombo. Lazima pia baada ya kula chakula unywe nini? Maji. Na ili chakula ukipika kwanza lazima ufanye nini? Ukisafishe.
Ni maji katika shughuli za nyumbani. Shughuli nyingi za nyumbani kama vile kuosha nguo, kuoga, kusafisha nyumba, kumwagilia bustani, vyote vinategemea maji. Kwa hivyo shughuli za nyumbani, nimesema kuoga, kusafisha nyumba, kuosha nguo. Na pia kama iwapo una maua, una mimea, unamwagilia bustani. Na mwisho maji kwa maendeleo ya jamii. Kwa hivyo iwapo jamii ina maji safi inakuwa kwa haraka, inakuwa kwa haraka. Kwa sababu watu wa pale watakuwa ni wenye afya, wametumia ile maji. Na iwapo wana afya, wanafanya kazi ambayo inaleta ufanisi katika ile jamii. Wana chakula, wanatumia ile maji kukuza chakula. Wanatumia ile maji wao wenyewe kulinda afya yao. Na wanafanya kazi ambayo inaleta ufanisi katika jamii yao. Kuna kundi ambalo lilikuwa linaelezea kuhusu ukame unavyoathiri maendeleo nchini. Ukame unavyoathiri maendeleo nchini. Wewe umeambiwa uandike insha hiyo. Na nimesema mada hizi zote ziko katika silabasi pale kwenye kitabu. Kuna insha umeambiwa uandike ukame unavyoathiri maendeleo nchini. Kwanza ni kupungua kwa uzalishaji wa chakula. Kupungua kwa uzalishaji wa chakula kwa sababu ya ukame. Kwa hivyo unasababisha mimea kukosa maji na inakauka. Na hivyo mavuno yanapungua na inasababisha uhaba wa chakula na hivyo kuna njaa. Ndio maana tunasema kuwa inapunguza uzalishaji wa chakula. Ukame ukiingia, si mimea imekosa maji, imekauka. Hakuna mavuno yamepungua, na wakati mwingine hata hakuna kabisa mavuno yote. Kwa hivyo kuna njaa. Pili ni kupotea kwa mifugo. Kupotea kwa mifugo. Wakati wa ukame ukiangalia malisho na maji hupungua, yale malisho ya mifugo. Kwa hivyo na mifugo wengi hufa, na zaidi mifugo wengi hudhoofika kabla ya kufa. Na jambo hili linaathiri uchumi wa wakulima, kwa sababu ukiangalia wakulima wengi wanauza ile mifugo. Tatu ni kupanda kwa bei ya vyakula, kupanda kwa bei ya vyakula. Kwa hivyo kwa sababu ya ukame kuna chakula kinapungua pale sokoni. Na hivyo kwa sababu chakula, wale ambao wana vyakula ni wachache, bei ya vyakula inaongezeka. Wale ambao wana hivyo vyakula wanaongeza bei. Na jambo hilo linaumiza wananchi, hasa wananchi ambao wana kipato cha chini. Na hapa ndipo nakukumbusha kuwa unajua vipi, kuna mtu alikuwa ambaye alikuwa anatueleza, sijui nani, alikuwa anasema utajuaje kama we ni tajiri? Utajua ni tajiri iwapo mambo ambayo yanatendeka kama mfumuko wa bei ya kuathiri. Unaona wakati kwenye redio au kwenye televisheni tunatangaziwa bei ya mafuta imeongezwa, si ndio? Watu wanasema uone vile bei ya unaona sasa hivi mkate tulikuwa tunanunua shilingi 50 sasa ni 60 ama 70. Kuna watu hata hawahisi chochote kinaendelea. Hata ukiambiwa mkate ni 200 bado watanunua. Hawahisi chochote. Hata useme kesho mafuta yameongezwa, lazima boma yao itaendelea. Hakuna utasikia yule baba yao akisema ati uchumi umeongezeka. Au ukipigia mzazi ukamwambia, habari mzazi, pesa ambazo ulinipa za mkate zimekwisha, semi chochote, anatuma. Yeye ana maana kuwa amejifungua watoto ambao wanatosha, yeye ambaye kila kitu mipango yake imeenda vizuri. Yeye kazi yake ni kufanya mtoto wake asome, familia yake iendelee. Hayo mambo madogo hayamwathiri. Lakini kuna wale wengine ambao ni kiasi kikubwa sana. Jambo dogo likitokea hivi, sasa kwa nini unga umeongezwa? Kwa nini mchele? Sasa hivyo. Kwa nini mafuta ni hela nyingi hivi? Kwa nini mafuta ni hela nyingi? Ilali tukienda katika duka la jumla unaliita supermarket. Unaona mtu amesukuma kile kigari kimejaa, kina mtungi wa mafuta, kina kila kitu. Analipa kama 50,000 na anaenda. Ashughuliki na wewe uko pale unaangalia bei, hii ni ngapi? Unaangalia mara tatu, hapana, unarudisha. Hii ingine unaangalia mara sita. Sasa hapo ndio unajua uko sehemu gani ya hela zako.
Ukame unaathiri vipi maendeleo? Unadhoofisha ile afya ya wananchi, kwa sababu iwapo hakuna maji safi, si magonjwa yataongezeka? Watu hata watakuwa na utapiamlo, hasa watoto. Tano ni kusimamishwa kwa shughuli za kilimo. Kusimamishwa kwa shughuli za kilimo.